Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Kajala Masanja. Kajala Masanja ameonyesha sasa rasmi kwamba bwana mimi nilitoka kwa Harmonize, tayari nilikuwa na mchongo mwingine. Yani kipindi nachomoka kwa Harmonize tayari nilikuwa na mwanaume wangu mwingine ambaye alikuwa ananipenda kwa dhati. Kwa hiyo huyo Konde Boy wenu ambao mnamsifia tayari alikuwa amesha expire kwangu. Harmonize alikuwa hana nyimbo tena kwangu. Kajala ameweza kuposti video hapo kwenye page yake ya Instagram akienjoy maisha kwelikweli. Ni posti ambayo imepata comments nyingi, takriban comment 2500. Just imagine, watu wengi wamejitokeza hapa kwa mwanadada Kajala Masanja, wakicomment, wakitoa maoni yao akiwa zake kule Dubai akienjoy maisha. Bwana mambo ni hatari. Mambo ni hatari kweli kweli. Bwana, atakuwekea video uweze kuiona ya mwanadada huyu akiwa zake kule Dubai akila bata kweli kweli, na wanajiuliza watu nani kampeleka kule, nani kampeleka kule, ameenda kuenjoy maisha, ni nani yuko nyuma ya pazia, ni mwanaume gani ambaye anamwezesha huyu mwanamke kula bata kiasi hiki? Watu waliamini kwamba Kajala ameachana na Harmonize, Kajala hayupo na Harmonize tena, atafulia, atakuwa hana pesa, lakini si kila kukicha ndo tunamuona anazidi kuenjoy. Baada ya kuachana tu na Harmonize, alienda zake South Africa, alikaa almost one week na akarejea tena Bongo. Asiba amekaa Tanzania, amechomoka ameenda zake Dubai tena kuenjoy maisha. Unaona mtu anakula bata kila kukicha, kila itwayo leo. Yuko zake kule, yuko baharini, yupo anaenjoy maisha, anakula bata kama rote. Bwana, hebu tuangalie kwanza video ambayo dada yetu Kajala Masanja ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram ikimuonyesha the way anaenjoy maisha huko Dubai, Dubenga. Tuangalie kwanza video. Kama vitoka kuangalia video, dada yetu akaja akasema kama happiness is not about getting all what you want, it's about enjoying all you have. Akamtag by Bidazen, twini, nimekulipa hii. Bidazen ye, nimekulipa hii mzee baba. Akamwambia kwamba anakwambia furaha bana, furaha sio kwamba sio kupata kila kitu ambacho nakitaka, ila ni kuenjoy kile kitu ambacho upo nacho. Akamwambia kwamba Bidazen kakangu, nimekulipa basi hii, na mimi niko zangu huko Dubai, nina enjoy maisha, nina enjoy maisha kweli kweli. Kuna huyu hapa anajiita Boomshare, 2020, 2020, 2021 akisema kwamba uko na msongo wa mawazo wewe, ungetulia kwanza ndio tutajua ume move on, lakini kwa hali hii ambayo unaifanya tunaona kabisa uko desperate, una msongo wa mawazo kwanza, unalazimisha furaha tu wewe dada. Lakini anakuambia yeye yuko zake Dubai huko, afu uko na comment huko ndani ndani kule Karagwe, huko ndani kule vijijini, Tibayonzoka, yani huko ndani kule Chitoholi, ndani ndani kule Lulembela. Sasa inakuwa ni kazi kweli kweli kumsema mwanamke ambaye anakula bata yuko kule zake Dubenga. Wasema sure she is so desperate. Watu wanafikiri eti ni raha, wapi? Ni desperate inamsumbua na stress ya kutosha. Wasema haya, na wewe ukiwa na stress nenda zako Dubai mwaya. Mwenzako yuko Dubai anakula maisha, alafu eti unasema kwamba eti huu ana msongo wa mawazo kwa kipi hasa? Wasema exactly, hizi ni dalili za mtu desperate. Wakubwa tunaelewa, ambao tunasoma Cuba tunakuwa tunaelewa huyu mwanamke hayuko sawa, hayuko sawa kabisa. Nasema kabisa man is sad but it's real. Anasema kwamba kumove on sio lele mama, haki ya Mungu asikwambie mtu. Mimi nishawahi kuachana na mwanaume wangu, nikajifanya mimi nina furaha, nikawa najipostisha kila siku, lakini nilikuwa napita anapoishi kila mara ili kuona kama ataniona au ataniita. Jamani, nilikaa muda mrefu sana bila ku move on, niliteseka sio siri. Wasema yani anaonekana haja move on kabisa huyu mwanamke, bado anateseka. Wasema Konde sio desperate. Wasema kwamba ku move on inabidi usienjoy maisha jamani, hebu mwacheni dada watu afurahie maisha yake. Wasema point kabisa, huyu mwanamke yuko desperate, desperation come and read comments.
Wanasema kwamba msimpelekeshe bana, kwani watu wasishow maisha yao eti kisha kisa ni separate. Wacheni wivu, people move on different, so don't force people to be like you. Kila mtu ana move kwa staili yake. Kuna mwingine ana move na anasahau kabisa yote ambayo ilitokea, lakini mwingine pia ana move anakuwa bado anaonyesha na furaha, lakini hana furaha yoyote moyoni mwake. Wasa kwamba acha makasiriko shangazi, tafuta hela mama mdogo. Wasa kwamba unataka afya na stress, waacheni jamani, enjoy maisha yake, mwacheni afurahie bana. Wasema wachawi ndo huwa mnasema hivyo eti they separate wapi na wapi. Mtu aache kuenjoy maisha yake eti kisa ameachana na Harmonize. Huyu kwanza ameachana, lakini bado yupo na mwanaume mwingine ambaye anamwezesha yote kufanyika. Yupo nyuma yake. Msifikiri kwamba eti oh, kuachana na Harmonize ndio mnategemea atadolola, atakosa pa kwenda. Jamani, huyu mwanamke anakula bata na yupo na mwanaume mwingine huko Dubenga. Wasema sawa dada Kajala, unanoma wewe, enjoy life bana, achana na maneno ya watu, wewe kula bata kadiri ya uwezo wako. Wasema da jamani, uongo si mzuri. Siku hizi Kajala hapendezi kama zamani, yani hapendezi kama zamani, anazidi kupoteza nuru yake kabisa. Zamani alikuwa ni chombo ya kwenda, alikuwa ni mwanamke anavutia kila sehemu. Sasa hivi angalia alivyo, yani ili mradi tu yupo yupo. Wasema kweli kabisa hana nuru tena kama zamani. Wanasema kwamba anajikaza tumuone yuko sawa, lakini hana raha na nuru kakosa kabisa. Wanasema kwamba mtu mzima ovyo, yeye akifanya hivi avipa ula atafanya nini? Ajiheshimu mwanamke, ameshazeeka lakini bado anafanya mambo ya kitoto kweli kweli. Wanasema kwamba hanogi hata kidogo, na sijui nani anamdanganya wakikaa uchi eti wanapendeza. Yaani wanawake wa kibongo wana akili za kijinga kweli kweli. Wanasema ni vile hujajua tu mdogo wangu, ana furaha sana wala haigizi. Kipindi unamuona ana furaha, kuna kipindi alikuwa anaigiza, but sio kwa furaha hiyo alionao kwa sasa hivi. Sasa hivi ana really happy na sio kama zamani yupo kwa Harmonize. Sasa hivi anaenjoy maisha. Mwangalie tu kwanza wewe mwenyewe utajua kweli huyu mwanamke ana furaha sana. Wanasema unadhani hajawahi kama unadhani hawajui kama ana furaha, ila hawana furaha wao kumwona Kajala anafurahi, ndio maana mnakuwa mnaumia. Nyie ndo hamna furaha kumwona Kajala akifurahia, ndio maana mnaumia, lakini yeye ana furaha sana, ndio maana kila siku unamuona akienjoy maisha, anakula bata kama lote. Asibi yuko zake Dubai, anaenjoy maisha. Nyie na makasiriko yenu na wivu wenu, endeleeni kukaa mkibwabwaja mkisubiria eti akose furaha Kajala Masanja, mtachelewa sana. Wasa kwamba mimi Kajala nampenda, akisha move huwa ni mtu wa bata kweli kweli. Leo utamuona Dubai, kesho utamuona yuko Marekani, na soon tutamuona yuko zake Takei kwenda kurekebisha shape. Huyu mwanamke anakula bata jamani, tuacheni utani, anakula bata kweli kweli. Wana wewe sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa neno kwa subscribe, itatokea alama kengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification. So kila tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Chao.